Hii ni Sauti za Sifa ya Hope Channel Tanzania. Nikualike tena leo siku nyingine katika kipindi ukipendacho kabisa, kipindi kizuri, kipindi cha Sauti za Sifa, ambapo mimi ninakusogezea nyimbo mbalimbali kutoka kwa waimbaji ambao wameimba, wametumia sauti zao kumsifu Mungu, na ndio maana tunaita Sauti za Sifa. Jina langu ni Zack Maduhu, nikualike usitoke kando ya television, lakini pia unaweza kualika ndugu, jamaa na rafiki waweze kushiriki mbaraka huu pamoja na wewe. Na kabla hatujaanza kipindi hiki, nikualike tuweze kupata ombi, na baada ya ombi tukirejea hapa nitakueleza leo niko na waimbaji gani ambao watakubariki kwa sauti zao. Tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu Baba mwema unayekaa mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tangu tulipoachana wiki iliyopita katika kipindi hiki cha Sauti za Sifa, leo tena kwa namna ya pekee umetukutanisha. Bariki mtazamaji, nibariki na mimi pia, katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, leo katika kipindi cha Sauti za Sifa niko na kwaya mbili. Kwaya mbili ambazo zitatubariki siku ya leo, na wote wanapatikana hapa hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Niko na waimbaji wanaitwa The Warriors kutoka Dar es Salaam, lakini pia niko na kundi lingine hapa wanaitwa Uaminifu, nao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania. Sasa kwa kuanza kipindi chetu, tutaanza na nyimbo tano kutoka kwa waimbaji wa The Warriors. Watatubariki na nyimbo tano, lakini baada ya nyimbo hizo tutapata nyimbo zingine kutoka kwa waimbaji wa Uaminifu, nao wanatokea Dar es Salaam, Tanzania. Waimbaji wa The Warriors wanakuja na wimbo wao unaokwenda kwa jina la Matendo ya Yesu. Na katika wimbo huu kuna maneno hapa yanasema, pamoja na kuchukua ubinadamu, lakini hakutenda dhambi. Matendo yake siku zote yalihubiri. Yesu pamoja na kwamba aliuvaa ubinadamu, yani kwa 100% alikuwa mwanadamu na kwa 100% alikuwa ni Mungu, lakini katika ule ubinadamu wake hakutenda dhambi. Matendo yake yalikuwa ni hubiri tosha kwa watu waliokuwa wakimzunguka. Swali la kujiuliza, matendo yangu na ya kwako, je, yanamhubiri Kristo kwa majirani na watu wanaotuzunguka? Hebu twende tubarikiwe na wimbo huu, Matendo ya Yesu, kutoka kwa The Warriors. Karibu na barikiwa.
Matendo yake Mwokozi siku zote yalihubiri. Walipojipima kwa Yesu walijiona wanyonge. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, aliishi maisha matakatifu, wala hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, aliishi maisha matakatifu, wala hakutenda dhambi. Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi. Alimpendeza Mungu na wanadamu akiwa duniani. Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi. Alimpendeza Mungu na wanadamu Wala hakutenda dhambi.
Naam, naamini wimbo wa Matendo ya Yesu umekuwa ni baraka kwako na umekuachia swali ya kwamba matendo yako yanamhubiri Yesu Kristo. Waimbaji hawa wana wimbo mwingine unaosema Namtumaini Yesu, Namtumaini Yesu. Maneno yake yanasema, kwa sababu Yesu wangu yupo, sitaogopa, na chini ya mbawa zake nitajificha. Yesu ananijua, Yesu anajua huzuni za moyo, na Yesu ananifariji. Hayo ni maneno yanayopatikana katika wimbo wa Namtumaini Yesu kutoka kwa waimbaji wa The Warriors. Twende tubarikiwe tena, alafu tukirejea hapa nitakwambia maneno machache na tutakwenda kutazama wimbo mwingine. Barikiwa na wimbo huu.
Kwa sababu Yesu wangu yupo, chochote
Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake.
Ni kimbilio.
Kwenye bonde la mauti Yesu
Atanipitisha, na mtumaini Yesu tu, na mtumaini yeye.
anawaagiza malaika, wananichukua mikononi.
Anajua huzuni za moyoni, ananifariji.
Namtumaini Yesu tu, namtumaini yeye.
Kwenye bonde la mauti, yeye.
Atanipitisha, namtumaini Yesu tu, namtumaini yeye.
Kwenye bonde la mauti, yeah.
Atanipitisha,
Kwenye bonde la mauti.
atanipitisha.
Ninapoanguka, ninapolemewa,
Mkono wake huja karibu yangu.
hata wanadamu wasiponiona, macho yake wakati wote.
Namtumaini Yesu tu, namtumaini yeye.
Kwenye bonde la mauti atanipitisha.
Naam, kumbuka tu ya kwamba unatazama Sauti za Sifa ya Hope Channel Tanzania, kipindi ambacho kinatayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia 0677 038 120 na mimi nitasoma ujumbe wako katika kipindi chetu cha Sauti za Sifa. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube. Unaingia YouTube, unaandika HopeMedia Mara Conference, utapata fursa ya kutazama kipindi hiki na vipindi vingine pia vinavyotayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference. Tunaendelea na kipindi chetu cha Sauti za Sifa na bado tuko na waimbaji wa The Warriors, na wao wanakuja na wimbo unaokwenda kwa jina la Tengeneza Njia.
Tengeneza njia. Maneno haya tunayapata katika Biblia kutoka kwa Yohana Mbatizaji, ambapo alituambia kuna sauti ilisikika nyikani ikisema, yatengenezeni mapito, mfalme anapita, mfalme mwenye mamlaka yote. Na sauti hii sio ya mwingine bali ni ya Yohana Mbatizaji. Sasa wewe umeandaa vipi njia ya moyoni ili Yesu aweze kupita? Tutazame wimbo huu, alafu tukirejea nitakwambia nini kinafuata na ama waimbaji wa The Warriors wana nini. Karibu na barikiwa na wimbo huu, Tengeneza Njia.
Kuna sauti nyikani, tengeneza mapito, mfalume anapita, mwenye mamlaka yote. Ni sauti ya Yohana yule Mbatizaji, akiwa pale mtoni, mto wa Yordani. Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako? Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Tengeneza njia sasa, mfalume apite. Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako? Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
Sote tunamuhitaji Yesu mioyoni mwetu, haijalishi wakati, daima twamhitaji.
Sauti yake Yohana iwe kielelezo cha kuandaa mapito, mfalume apite.
Je,
Je, umeandaa
Vizuri kuanzia muziki, sauti na hata waimbaji wenyewe. Sasa tunapoelekea mwisho katika kuwatazama waimbaji wa The Warriors, wanakuja na wimbo unaokwenda kwa jina la Omba. Omba. Je, ni mara ngapi unamwita Bwana? Je, unaomba mara ngapi? Je, una ukaribu kiasi gani na Mungu? Mungu yeye yuko tayari kusikia tuombapo. Ni swala la sisi tu kutenga muda wa kuomba na kujikabidhi kwake, maana yeye yu tayari kutusikia. Haya ni maneno yanayopatikana katika wimbo wa Omba ulioimbwa na waimbaji wa The Warriors kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Barikiwa na wimbo huu, na tukirejea hapa, waimbaji hawa watatuacha na wimbo mmoja unaokwenda kwa jina la Mbaraka Tele. Na baada ya wimbo huo wa Mbaraka Tele, tutakwenda kuwatazama Uaminifu, kundi lingine linalopatikana hapa Tanzania. Karibu na barikiwa na wimbo wa Omba, na baadaye moja kwa moja tutatazama wimbo mwingine unaokwenda kwa jina la Mbaraka Tele kutoka kwa waimbaji wa The Warriors. Karibu na barikiwa.
Je, ni mara ngapi unamwita Bwana? Je, unao muda wa kumwita kwa maombi? Je, wewe uko karibu na Mungu kiasi gani? Omba pasipo kukoma, zungumza naye Mungu, kwani yupo tayari kusikia tuombayo. Asubuhi ifikapo omba, ifikapo na mchana omba, ifikapo jioni omba kwa jina la Yesu. Omba pasipo kukoma, zungumza naye Mungu, kwani yupo tayari kusikia tuombayo. Asubuhi ifikapo omba, ifikapo na mchana omba, ifikapo jioni omba kwa jina la Yesu. Yuko Danieli alimwomba Bwana.
Kwake ni muaminifu.
Jikabidhi mwaminifu, akulinda daima.
Jua likizama, shukuru Yehova.
Jua likizama, shukuru Yehova.
Giza likianza,
Giza likianza, muombe akulinde, kwani atembea nawe njiani kote, kwenye njia salama.
kwani atembea, atembea, atembea nawe njiani. Kwani atembea, atembea, atembea nawe kote njiani,
Kwani atembea nawe njiani kote, kwenye njia salama,
kwenye njia salama, kwenye njia salama, salama.
kwenye njia salama.
Naam, baada ya kutazama nyimbo hizo tano kutoka kwa waimbaji wa The Warriors, naamini ya kwamba umebarikiwa sana na sehemu hiyo ya kwanza ya nyimbo hizo tano, ambapo wimbo wa kwanza umekwenda kwa jina la Matendo ya Yesu na wimbo mwingine umekwenda kwa jina la Namtumaini Yesu. Lakini pia wimbo mwingine kutoka kwao The Warriors ambao umekwisha tubariki unakwenda kwa jina la Tengeneza Njia. Wimbo mwingine Omba, lakini wimbo wa mwisho ambao umetoka kuutazama hivi sasa ni Mibaraka Tele. Niwashukuru sana waimbaji wa The Warriors kwa mbaraka huu, na hama kwa hakika wamekuwa wakimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji chini ya Mwalimu Adam Mniko. Sasa tuwatazame Uaminifu. Uaminifu hawa wanatokea pale Ukonga, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Bila shaka hata hawa The Warriors pia wanapatikana Ukonga jijini Dar es Salaam. Uaminifu wanakuja na wimbo unaosema Anitetea. Huyu ni nani ambaye ananitetea? Wanasema si wa jana, si wa leo, hajawahi kutokea wa namna hii. Huyu ni Mungu mwenye uwezo, hakuna wa kufanana naye na hakuna wa kulingana na huyu Mungu ambaye siku zote yupo kwa ajili ya maisha yetu, anatutetea tunapopitia changamoto na masumbufu mbalimbali. Mungu yupo kwa ajili ya kututetea. Hebu tubarikiwe na wimbo huu Ananitetea kutoka kwa hili kundi la Uaminifu kutoka hapa Tanzania jijini Dar es Salaam.
Si wa jana, si wa leo, huyu ni mwenye uwezo, hajawahi kutokea jana, leo na milele.
Si wa jana, si wa leo, yeye Mungu mwenye uwezo, hajawahi kutokea jana, leo na milele.
Si wa jana, si wa leo, huyu ni mwenye uwezo, hajawahi kutokea jana, leo na milele.
Si wa jana, akatokea, hakuna,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna,
Anayajua maisha yangu nipitayo, hajawahi acha kunijibu maombi yangu. Ninapolia na huzunika, anijali, namtazama anitetee maisha yangu. Anayajua maisha yangu nipitayo, hajawahi acha kunijibu maombi yangu. Ninapolia na huzunika, anijali, namtazama anitetee maisha yangu. Nikimtazama anitetee, oh Yesu anitetea.
Oh Yesu,
Nikimtazama anitetee, oh Yesu anitetea.
oh Yesu,
Changamoto za uchumi, magonjwa, shida, dhiki.
Oh Yesu,
oh Yesu anitetea.
Na afya yangu yeye Yesu
anitetea.
Anitetea.
Yesu anitetea.
Changamoto zangu Yesu yeye anitetea, atetea.
Yesu anitetea.
Maisha yangu
Yesu anitetea.
Anitetea.
Yesu anitetea.
Anitetea.
Yesu anitetea.
Naam, Mtazame Mungu. Huu ni wimbo mwingine kabisa kutoka kwa waimbaji wa Uaminifu. Wanasema mtazame Mungu. Kwa imani na maombi pekee ndiyo unaweza kuzishinda shida, na pale unapokata tamaa na kuhuzunika, suluhu pekee ni kumtazama Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ndiye anayeweza kutufariji na kutuondolea masumbufu yote yanayotutokea sisi kama wanadamu. Waimbaji hawa wanasema mtazame Mungu. Hebu tubarikiwe na wimbo huu, na baada ya hapo tukirejea nitakwambia nini kingine kinafuata.
Kwa imani na maombi wengi walishinda. Shida zilipowavuruga, walipokata tamaa. Kuna muda waliona Mungu hawafai, walipong'ang'ania walifika. Kwa imani na maombi wengi walishinda. Shida zilipowavuruga,
Kwako, hey,
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
maana yeye anasema ehe,
Songa mbele, mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
kila jaribu laja kwako, hey,
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
maana yeye anasema
Songa mbele. Kuna muda unaona mambo hayaendi tena, unafikiri sana na kuumia moyoni, ni kwa nini yakupate na waomba sana, wewe mng'ang'anie utafika. Kuna muda unaona mambo hayaendi tena, unafikiri sana na kuumia moyoni, ni kwa nini yakupate na waomba sana, wewe mng'ang'anie utafika.
ehe,
Mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
kila jaribu laja kwako, hey,
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
maana yeye anasema
Songa mbele, mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
ehe, kila jaribu laja kwako, hey,
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
maana yeye anasema
Songa mbele, mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
ehe, kila jaribu laja kwako, hey,
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
maana yeye anasema
Songa mbele.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel, andika HopeMedia Mara Conference. Utatazama kipindi hiki, utatazama vipindi vingine tena vinavyotayarishwa katika studio zetu za HopeMedia Mara Conference. Wimbo mwingine unaofuata kutoka kwa waimbaji wa Uaminifu ni wimbo unaokwenda kwa jina la Sijaona. Sijaona. Sijawahi ona umeshindwa wala umekuwa kimya. Nina imani kabisa unaweza. Huyu ni Mungu pekee ambaye hajawahi kushindwa na ni Mungu ambaye tunamtumaini yeye siku zote. Ni maneno yanayopatikana katika wimbo wa Sijaona, akimaanisha sijaona Mungu mwingine kama wewe. Tutazame wimbo huu na tubarikiwe.
Mungu, nataka niseme na wewe, nikushukuru yote utendayo, mitego na shida ninazopita, mkono wako haupungui kwangu. Mungu, nataka niseme na wewe, nikushukuru yote utendayo, mitego na shida ninazopita, mkono wako haupungui kwangu.
sijaona, sijawahi
Sijawahi ona Kimya, sijawahi ona umeshindwa na kuamini unaweza.
Sijaona, sijawahi ona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa na kuamini unaweza.
sijawahi ona,
Umevunja nguvu za giza, umekata minyororo yote, niko huru kabisa. Wanizunguka kila mahali, umenipa ulinzi wako, sina shaka wewe upo nami. Umevunja nguvu za giza, umekata minyororo yote, niko huru kabisa. Wanizunguka kila mahali, umenipa ulinzi wako, sina shaka wewe upo nami.
sijaona, sijawahi ona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa na kuamini unaweza.
sijaona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa na kuamini unaweza.
sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa na kuamini unaweza.
sijawahi ona.
Naam, Sijaona ndio wimbo ambao unatoka hivi sasa, ulioletwa kwetu na waimbaji wa Uaminifu, Uaminifu Singers kutoka pale katika kanisa la Ukonga chini ya Mwalimu Jimmy. Wanafanya vizuri kabisa na ni vijana wenye nguvu, wanapendeza na hata mavazi yao pamoja na muonekano wao unamtukuza Mungu wa mbinguni. Wimbo wao mwingine unaofuata unakwenda kwa jina la Zaidi Zaidi. Zaidi Zaidi, wanasema hakuna mwenyezi kama yeye, mwamba imara na mtuliza dhoruba, anabeba changamoto zetu, hakuna kama yeye. Nyimbo zao nyingi ukizifuatilia hapa zinamtukuza na kumwinua Mungu, zinarudisha sifa kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Wanasema zaidi na zaidi. Baada ya wimbo wa Zaidi na Zaidi, nitakaporejea nitakuwa nikikuaga na kutoka hapa katika kipindi cha Sauti za Sifa, lakini pia tutakuwa tukiacha vipindi vingine vikiendelea, na mimi nitakuacha na wimbo wa Jehova kutoka kwa waimbaji hawa wa Uaminifu. Karibu na barikiwa na wimbo wa Zaidi na Zaidi.
Ukweli nashukuru kwa yale atendayo, hakuna mwenyezi kama yeye. Mahali pa salama, mwamba ulo imara, sitishwi na dhoruba kwangu. Yeye ni kivuli wa maisha yangu, gizani hunipa mwanga. Changamoto zangu azibeba zote, hakuna kama yeye, hakuna kabisa, hakuna kama yeye, hakuna kabisa. Jaribu, jaribu, jaribu Moyo ninapoyumbayumba, nasonga mbele mbele, sina mashaka, maana yeye ameshasema nisirudi nyuma, na ndiyo maana yeye anilinda, anipa moyo ninapoyumbayumba, nasonga mbele mbele, sina mashaka,
Sina mashaka, sina mashaka,
maana yeye ameshasema nisirudi nyuma, na ndiyo maana yeye anilinda, anipa moyo ninapoyumbayumba, nasonga mbele mbele, sina mashaka, maana yeye ameshasema nisirudi nyuma.
sina mashaka.
Naam, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Tukutane tena wiki ijayo muda kama huu huu hapa hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Zack Maduhu na kuacha na wimbo Jehova kutoka kwa waimbaji wa Uaminifu. Bye bye na barikiwa.
Pale tunaposhindwa, pale tunapolia, pale twahuzunika sana. Mambo mengi twaona, mengine twapitia, ila kuna furaha mbele. Pale tunaposhindwa, pale tunapolia, pale twahuzunika sana. Mambo mengi twaona, mengine twapitia, ila kuna furaha mbele. Nitamwona Mungu, nitapaa naye kwenda huko juu milele. Nitayasahau masumbufu yote, nitaishi huko milele. Nitamwona Mungu, nitapaa naye kwenda huko juu milele. Nitayasahau masumbufu yote, nitaishi huko milele. Hatari za dunia zinaponikabili na kuomba usiniache, mabaya ya dunia yanaponikabili na kuomba usiniache.
Nangoja, mimi nangoja,
Nangoja unibariki, nangoja uniokoe, nangoja uwe ni boma wa moyo wangu siku zote.
nangoja
Pale ninaposhindwa, pale ninapolia, nangoja unifariji maisha yangu siku zote.
pale, mimi nangoja,
Nangoja unifariji maisha yangu siku zote. Ukirudi nikulaki Jehova, natamani nikuone Jehova. Umetenda mengi kwangu Jehova, natamani nikuone Jehova.
natamani ukirudi,
One Jehova.